Harmonize ana wasanii wake, ana record label yake, ana wasanii ambao anawasogeza kwa kiasi fulani, anawapushi. Lakini pia tunaona upande wa pili kule ambapo alipokuwa WCB kuna wasanii ambao wapo, tunaona jinsi ambavyo mabosi wa pale, viongozi wa pale wanavyopush wasanii wao. Kumewekwa mlinganisho kati ya wasanii wa huku na huku. Wengi wanasema kuwa Harmonize hawezi au anakosea sana, anakosea sana niseme kwenye kuwapushi wasanii wake, hawapi nafasi kama vile ambavyo wenzao wanafanya. Tunaona Diamond jinsi ambavyo alimnyanyua Zuchu akafika kwenye stage fulani nzuri. Tunaona jinsi ambavyo alimnyanyua Rayvanny akafika sehemu fulani. Harmonize yeye anafeli kwenye kuwapa promotion hawa wasanii wake. Msanii akitoa ngoma yeye kwa ataanzisha jambo lake lingine. Unakubaliana kuwa Harmonize anafeli hapo kwenye promotion, kwenye jinsi ya kuwapromote wasanii wake?
Hafeli bro, ila hii vita ni kubwa sana. Harmonize hafeli kabisa. Sema kinachotokea kwamba labda msanii ametoa nyimbo na kula wapinzani kuna kitu nakuwa navifanya filigisu filigisu ili kuzima ile nyimbo. Sasa Harmonize hawezi kukubali, na anajua mimi mkubwa na nguvu, naweza nikafanya kikitu nikawazima wale msanii wangu akaendelea kusikika. Ndio maana ukuta anafanya kitu fast. Wasanii wake wanajulikana, kuna mtu hajui. Na kila mtu anajua kwamba Chidi na kile ana EP sasa hivi. Kwa mnalichofeli.
Lakini promo ya EP ya Chidi ilikuwa ndogo sana.
Promo ilikuwa ndogo kwa sababu kuna mambo mengine alikuwa anafanya Harmonize. Ujue kipindi Chidi nani Kili unasema Chidi Kili?
Aliitwa EP ya Green Light.
Kili. Yeah, sasa kipindi Kili anatoa EP yake Green Light, kumbuka Harmonize alikuwa na show anaandaa Tabata shule. Sasa kile kipindi Harmonize alikuwa na mambo mengi sana, alishindwa kujigawa kwamba bana nisimamie ile au niache ile. Lakini sasa hivi Kili anataka kuachia mavideo. Utakuja uniambie hilo balaa lake. Kwanza video za Kili unajua ameshoot wapi bro? Nisikumegee ubuyu, subiria uone. Utajua kwamba Harmonize ni mtu mbadi. Kili kamsafirisha mzee. Ala, kaenda kushuti video huko kwa Wanyamwezi. Wewe subiria uone video za Kili. Utakuja uniambie, utasema kweli Abikubanga najua. Anachoniambia ni cha kweli, ya.
Anyways, EP zimetoka hapo, kaniambia EP namba 1 ni ya Kili Green Light, alafu inafuata nani? Ya Diamond au ya Chibaba?
EP namba 1 ni ya Kili, EP namba 2 ni ya Kili, EP namba 3 ni ya Kili kwa mwaka huu. Kwa hiyo labda namba 4 na namba 5 huko ndo ajitafute mzee. Serious bro, mimi nakwambia serious, yeah.
Okay.
Wajitafute huko, yani kwenye 4 5 ngapi ngapi huko kwenye masuala ya EP. Ukija kwenye album, hakuna album kama Afroest, hakuna album kama High School. Mwenyewe unajua ya. Na nilishaliongelea ile swala la album.
Lakini pia umeona promotion ambayo Diamond ameifanya.
Promo kubwa, lakini watu hawashtuki, wanaposti watu zake. Wewe angalia ile cycle yake tu ndo ambayo inaposti. Lakini huwezi kukuta watu wengine wa page za udaku udaku sijui nini wamelishobokea sana lile jambo. Hamna bro, ndio ujue kwamba wakati umepita, zile ni page zake zote unazoziona zile ndo zinampost. Hakuna promo yoyote aliyofanya. Ile promo, kuna promo iliyoshindana na Uno bro. Kuna mtu amefanya promo kama Uno hapa. Harmonize kaenda mpaka Kenya kwenda kufanya show za Uno bro. Kafanya show Mbagala pale, show kubwa, t-shirt za Uno, vikombe, makofia, manini, makila kitu, mabango. Gari zote zimepigwa sticker za Uno bro. Gari karibia 15, makosta, maalfa hadi manini amepigwa sticker za Uno. Wewe anafanya promo gani bro? Promo ndogo sana ile kwa Konde. Ni Konde akiamua kufanya balaa lake, yule atii mguu bro.
Okay. Shabiki wewe una confidence kama zote ndugu yangu.
Naongea kwa sababu ninachokiongea nakijua na namshabikia Konde kwa sababu Konde najua na hawawezi kumpindua. Mimi nishabishana na watu sana bro. Wananiambia Konde atapotea. Konde, naambia mnasemaje? Konde kwanza alikuwa na wasiwasi hata kipindi yupo kule ngoma alikuwa anaandika yeye. Angalia mikwaju ambayo alikuwa anapita na yule bro bana, sijui bado sijui kwa Ngwalo. Angalia ile mikwaju na ndio nakimbiza kwa views mpaka leo pale WCB. Kuna ngoma gani zinashindana na kwa Ngwalo? Ndio mkuja kubahatisha huyu hapa, huyu mwanadada wao juzi juzi katoa ile nyimbo yake sijui chumvi nini, ndio imesogea sogea kidogo. Hamna jambo. Konde mbaya sana mzee, hawamwezi yule.
Chumvi ikasogea.
Chumvi ndio ilisogea sogea kidogo, yani kwa bahatisha bahatisha hivyo hivyo basi. Ila Konde abahatishi bro, akiweka mua anaweka mua kweli.
Mwanangu ananifurahisha sana.
Lazima ufurahi bro.
Nimeona baadhi ya watu ambao walikuwa wanamshabikia Harmonize baada ya kutokea labda sintofahamu, ugomvi na nini au kupishana maneno walipotoka baada ya kufanya nao kumshabikia na amini. Mfano mzuri nakumbuka Dr. Kumbuka leo kusema kuwa Harmonize hana fadhila na vitu kama hivyo. Kama sikosei ni muda kidogo imepita ndio maana akaacha kumuongelea, lakini pia ilikuwa ni birthday yake Dr. Kumbuka, Harmonize hakusogea kabisa, ndio maneno alipoanza kuwa Harmonize hana fadhila, haonyeshi support, ni vile anapenda watu wamuongelee, lakini sio yeye aonyeshe support. We upo sasa hivi na Harmonize, lakini pia naona amekufollow kama ambavyo unasema kitu kubwa kwako ambacho unajivunia, Harmonize amekufollow. Harmonize ni mtu wa aina gani tukiacha ushabiki na nini?
Harmonize mimi naona yuko smart, yuko peace kabisa na anasikiliza shida za watu wake. Kama ana uwezo wa kusaidia na kusaidia.
Na hata wale waliolalamika wanashindwa kujitofautisha kati ya wao na Harmonize kwa sababu wanaongeongea Instagram, wanajikuta na wenyewe ni wakubwa, wanataka wapostiwe kwenye page ya Harmonize. Page ya Harmonize sio ya kuposti hivyo vitu bro. Anaamua tu kwa support, kuwaita, kuwapa bata, kufanya nini, kufanya. Sasa unapokuwa mko pamoja vile nini, mmemzoea, mnakaa naye, mnahisi kama level zenu ni sawa. Harmonize level zake ni kubwa sana bro. Level zake ni akina Burna Boy yuko, akina Wizkid mwenyewe unaona. Harmonize hawezi kuchafua page yake kwa kuweka vitu ambavyo havina sababu. Anaweka kitu ambacho kina reason. Kwa baki naweka kwa sababu kina impact, kuna kitu anataka kukifanya au vibana. Lakini amua tu nampost mtu happy birthday. Dr. Kumbuka ni mtu mdogo sana, hana mjua nani bro. Ni Dar es Salaam tu hapa, tumchukue hapa sasa hivi tumpeleke labda Sumbawanga huko ndichi, kwa hakuna mtu anamjua Dr. Kumbuka. Watu hata mpango na Instagram kwa wana. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunakuwa tunamkosea tu Konde. Inatakiwa unapokuwa shabiki lazima ujue level zako kwamba mimi ni shabiki na huyu mtu ninayemshabikia ana level gani na mimi na level gani. Kwa hiyo hata asipokupost hataki kumind. Una mind nini bro? Itafika level ambazo anatakiwa kupost, labda kuna kazi mmefanya, labda kuna kitu gani mmefanya, lakini happy birthday, happy birthday kitu gani bro? Hata mimi nakuweka tu Insta story kwa shughuli imeisha.
Anyways, hivi kwa haraka haraka lile bango Harmonize atakuwa ametumia pesa kiasi gani?
Mimi sijajua ile bango kama ameweka yeye. Yeah, kwa hiyo sijajua gharama zile bango, sijajua outdoor wana gharama gani kutengeneza mabango ya kuweka kama barabarani, sijajua. Yeah.
Niliona kuna show moja ilifanya hivi karibuni, nadhani ni shule, kuna kipande alikiimba kuwa hata bango haoni na vitu kama hivyo. Kwa haraka haraka tukasema kuwa bango atakuwa ameweka kwa dhamira labda ya kumtaka Mamia arudi.
Yaani bango haoni kwa maana bango si limewekwa, hiyo amewekwa yeye, ameweka mtu yote. Bango si limewekwa, kwa hiyo alione hata lile bango mzee. Yaani haimaanishi kwamba ndo ameweka lile bango, lakini hata lile bango alione, hata kama ameenda kuniwekea shabiki yangu, labda mimi Abikubanga ndo nimeenda kuweka lile bango pale, alioni Kajala lile bango. Na si Kajala bana, tunamwombea bana msanii wetu Konde Boy Mnyamwezi, usituangushie bana Kajala bana, jitahidi, pambana, fanya unavyoweza, kamsupport msanii wetu. Rudi pale kwa sababu Harmonize inaonekana hata anashindwa kufanya kazi zingine vizuri kwa sababu ya Harmonize anampenda Kajala bana kabisa. Na kama nilivyokuambia mwanangu, mimi niko tayari kuwa mstari wa mbele kuandaa mashabiki wenzangu wa Konde Gang, tuchapishe t-shirt. Please Kajala, tunakuja kuomba samani kokote uliko. Tunakuja kupiga magoti sisi mashabiki. Tunataka mikwaju itoke.
Kuna ngoma inataka itoke.
Yani tunataka mikwaju itoke, yani kwa maana Harmonize akiwa busy sana na Kajala, kuna baadhi ya vitu anaweza akashindwa kuvifanya. Kwa sisi tunataka Kajala arudi pale, akatulie pale mjengoni Konde Village ili kazi zingine Harmonize aendelee kuzifanya. Umeshanielewa bana?
Anyways, okay.
Lipite ili.
Anyways, story ni nyingi sana. Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe, tumepiga mastori mengi sana. Labda kitu ambacho ungetamani kuongea na watu ambao wanamshabikia Harmonize kama wewe, ni kitu gani ambacho labda kwa wale ambao hawamshabikii labda ni vitu gani ambavyo wanavimiss?
Kwa wale watu ambao wamshabikii kuna vitu ambavyo wanavimisi kama hivyo, kwa sababu unakuta mtu anatoa ngoma kali alafu mwisho wa siku wewe umshabikii labda. Kwa hiyo unaenda kusikilizia ile nyimbo kimya kimya, labda nyumbani kwako, labda uko ndani chooni, sijui wapi wapi ndo unasikilizia. Kwa hiyo unajipa tabu ya bure tu. Relax, enjoy kama tunavyo enjoy sisi. Onesha watu wakujua kwamba ni shabiki wa Konde Gang. Kuna raha fulani hivi unakuwa unazipata kaka ukiwa Konde Gang. No stress kabisa, wale lazimu kaka. No stress kabisa. Sababu si naamini msanii wangu anafanya vizuri na mikwaju anatoa. Yaani kila nyimbo anayotoa ni kali. Mwaka wangu sio kali bro. Omoyo. Bonge moja la ngoma mwanangu. Kwa kila ngoma anatoa imo. Kila ngoma anatoa imo. Kwa sisi tuna enjoy sana mashabiki wa Konde Gang. Mtu ambaye sio shabiki wa Konde Gang tunamkaribisha aje Konde Gang. Hatuna ubaguzi, hatuangalii wewe umetokea wapi, yaani njoo Konde Gang, be free. Yeah.
Kuna clip moja niliona kipindi ambacho Diamond anatambulisha videos ambazo zipo kwenye EP yake. Kuna kipande kimoja kilitrendi Instagram kikimuonyesha Diamond akisema kuwa msupporteni, hata mtu ukisikia akakoa kama ambavyo anakoa Harmonize. Hii ikimaanisha kuwa anawaambia watu wa support hata Harmonize na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa na maana gani labda kwako wewe kama shabiki?
Kwa upande wangu mimi namuona kwamba Diamond ameshakuwa shabiki wa Harmonize. Yaani kufanya kile kitu kwamba unamfuatilia, unajua kwamba Harmonize ana sign ya kukohoa, amefanya vile, maana tayari umeshakuwa shabiki kwa upande mmoja. Lakini kwa upande mwingine pia unataka trending, watu wakuongelee kama tunavyoongea hivi. Tungeongea saa ngapi kaka? Ile show ingepita baridi kabisa. Nani angefuatilia ile show bila kuweka kile kikohozi kaka? Amefanya show ya kwanza Hyatt Regency, mwenyewe umeona upepo umepita kweupe, hamna jambo. Kafanya show ya pili ile sijui love nini sijui ile show hata sijui ina maana gani, maana pete hawajaveshana, hamna kitu chochote kilichoendelea pale. Basi tu mbwembwe. Hamna chochote, show imepita baridi. Hii show watoto kaangalia kana Hapa acha nikoe kidogo ili niweze kutengeneza tension kwa watu wa upande wa pili. Na amefanikiwa kwa hilo mpaka tunaweza kuongea hivi mwanangu, umeniuliza hilo swali.
Hii ina maana kuwa Diamond naye anamfuatilia Harmonize.
Ah, namfuatilia sana, ashakuwa shabiki yake saizi. Anamfuatilia.
Mpaka amejua ile sign ya
Anajua mpaka sasa ni ya yo. Ni balaa lile mzee. Mji unatikisika, yeye mwenyewe akishasikia yo yo, akili inamruka hivi anaona, sasa huyu mnyama amepita pitaje hizi kodi hizi? Unajua kuna vitu Diamond alikuwa anaogopa kuvifanya, anahisi kama ni uhuni. Afu Harmonize anatoboa mule mule. Afu sio uhuni wala nini, unashangaa watu wanapokea na mambo yanaenda mzee. Asha kuongea kwamba nyimbo za Kiingereza kwetu haziiti bana, hajawahi kuongea hilo Diamond, lakini Harmonize mbona anatoa mikojo ya Kiingereza na ina hit. Mpaka naye sasa hivi ameamua kuimba Kiingereza. Anaanza kusema tunaimba English kwa sababu tunataka muziki wetu uende international. Miaka yote ulikuwa wapi bro? Miaka yote ulikuwa wapi kufanya hiyo kitu ambacho unakifanya sasa hizi ili muziki uweze kwenda international? Konde ashafunguka kitambo, yani uko back ashafunguka, anajua kufanya, nikifanya ngoma hizi zitaiti bongo, nikifanya ngoma hizi zinaweza zikaiti international. Yaani ndo nakumbuka sasa hizi jua la mwishoni tena. Oh yeah.
Okay. Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia nimeenjoy kupiga story na wewe, ni muda mrefu kidogo, nikwambie tu nilikuwa nakutafuta, nikaa sijui Instagram natumia jina gani na nini, kuna mwamba akaniambia bwana huyu anapatikana hivi, nikakuvutia watu tunapiga mastori kama hivi.
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa time yako na mimi next time tutakutana tena.
Yeah, haina noma bro. Yeah, baridi sana.
Unaimba?
Ah, nilikuwa naimba zamani. Sasa hivi nishaacha tena umri, kazi na mambo magumu kaka.
Mambo magumu.
Mziki na maisha hautaki kabisa hayo mambo. Yaani mziki anataka ufanye mziki kama anaofanya Konde vile. Unatoka studio, unaenda nyumbani, una relax, unaangalia, unaweka mabiti yako pale, unaimba, uwazi kula, uwazi kodi, uwazi nini. Utafanya mziki mzuri. Lakini mziki tunaofanya sisi wa shida shida, mtihani sana kaka. Yeah.
Anyways, kama umeongelea fulani, kama unatamani kurudi, lakini pia kama unatamani support ya Harmonize kwenye kuimba na nini, unatamani kurudi kwenye muziki sio?
Hapana, kwa sasa hivi bado kabisa sijafikiria hicho kitu cha kurudi kwenye mziki kabisa kabisa. Sababu nina shughuli zangu zingine ambazo zinanipatia kipato vizuri tu, kwa hiyo na enjoy.
Wasanii wanaroga sana, hujaweza hizo mambo.
Ah, kuroga sijawezaga kabisa. Ingawa mimi mwenyewe napenda ushirikina baba. Au ushirikina naupenda sana mzee wangu. Kabisa. Ila nimepambana sana na ushirikina, sijui kwenda mabuguni unaenda kuchukua nazi udi maka sijui nazi nini sijui unapeka kwa waganga unaenda kupambana, lakini mwisho wa siku hamna jambo. Mwisho wa siku unafanya hivi, yani kama unaosha mkaa tu. Unajua maji hauwezi kuyapata maji meupe hata siku moja. Kwa hiyo mwisho wa siku issue ni mchongo. Issue ni mchongo. Issue ni mchongo mwanangu. Tafuta mchongo, fanya kazi utapata hela, lakini ukitegemea ushirikina, mimi baba hakuna mtu anapenda ushirikina kama mimi. Nakwambia wale lazima dunia mzima hakuna mtu anashinda ushirikina. Lakini sina jambo. Ndio unajua kwamba ushirikina hauna issue mzee wangu.
Wanasema ukikaa na mtu ambaye amefanikiwa basi na wewe unaweza ukafanikiwa kwa kiasi fulani. Uko na Harmonize, unamshabikia Harmonize, lakini pia unaendaga nyumbani kwake mnapiga mastori, unasema ulikuwa unaimba. Hujawahi kufikiria kumwambia Harmonize kuwa natamani kurudi kwenye game na nini, akakushika na mkono kwa
Kupoteza muda wako ukatoka huko ukachoma mafuta bro mpaka huku umekuja kunioji na nini. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio kwa sababu sijawahi kufikiria hicho kitu bro hata siku moja, yani kwamba bana ipo siku Carrymastory atatoka huko atakuja huko atakuja kunioji na nini, sijawahi kufikiria. Kwa hiyo kwa upande wangu pia ni mafanikio. Sio lazima kuimba tu, vipo vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya ukafanikiwa bro. Yeah.
penda hiyo.
Haina noma bro, pamoja sana.
Okay, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haina noma, karibu sana ndugu yangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.